A'udhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'di, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah, anwani yangu leo hii ya kipindi changu inaitwa sihru damu alhaidhi inda arrijali wannisaa walfattate. Nasema uchawi unaotengenezwa kwa hedhi ya wanawake, wamama wanaotupatupa zile hedhi zao baada ya kuwa wameshajistiri wakatupa huko na nini. Sasa ile unavyotupa ni faida kwa mchawi. Mchawi anakuja kuchukua ile na kwenda kutengeneza. Na wengine pia hupata kabisa kutoka kwa mtu husika kabisa, bana, mimi nataka hiyo damu ya hedhi ikiwa bado mbichi kabisa yani. Anaipata ile na kwenda kutengeneza chawi. Wallahi, Mwenyezi Mungu atulinde, atuhifadhi, atustiri kwa idhini yake Rahmani. Leo naongelea damu ya hedhi ya mwanamke ambayo kwa inapofika katika mikono ya mchawi kuna kitu anachoenda kukitengeneza na maradhi mazito yanaenda kupatikana. Sasa leo nitamzungumzia dalili ya kumjua mwanamume aliyepatwa na uchawi wa damu ya hedhi. Nitakuja kuongelea mwanamke aliyekuwa katika ndoa aliyepatwa na uchawi wa damu ya hedhi, lakini pia nitakuja kuongelea binti wa kike aliyepatwa na uchawi uliotengenezwa kwa damu ya hedhi, namna gani inavyoweza kumsumbua. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, twende pamoja tuone nini suluhisho, na hata wanawazuoni pia wameweka na suluhisho lake, namna gani kwa mtu huyu tunaweza tukwenda kumtibia kwa idhini yake Rahmani. Sasa hunaka baadhi al-a'rad al-murtabata bi sihr dam al-haid 'inda ar-rijali tashbuhu ila hadd ba'id a'rad lil-mass ash-shaytani. Asema zipo dalili nyingi sana ambazo zimeambatana vyema kabisa dalili hizo za uchawi wa damu ya hedhi zimeambatana vyema kabisa kwa wanamume, ambazo hizo dalili ukizitazama zimeenda moja kwa moja mpaka kuambatana na dalili za mwanamume aliyepatwa na mashetani katika hali za namna hiyo. Ambapo ili tuweze kwenda kumwopoa, zipo dawa maalum tutamwopoa mama huyu na baba huyu na hata huyu binti kwa dawa hizi ambazo nami nimeweza kuzikusanya kwa idhini yake Rahmani, kwa namna ambavyo tulivyoelekezwa na wana wazuoni kwa kuweza kuwatibia watu waliopatwa na tatizo la damu ya hedhi, yani uchawi wa damu ya hedhi, na nikawa nimeziandaa na kuziweka katika pakeji hii inaitwa Sihru Haidhi. Yani ukiona hili somo limekufika na nimelielezea kwa namna ambavyo ndivyo ambavyo unavyougua, basi tuwe naambia Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Sihru Alhaidhi, Sihru Alhaidhi, nitakupatia. Sasa tutamjuaje mwanamume? Mwanamume tutamjua hivi: ta'ata tarfi al-akhir ta'ata umyai fi kulli shay'in. Nasema ni mwanamume atakuwa na utiifu kwa mwanamke Tena utiifu wa kiupofu ambao si haki hata mwanamume kumtii mwanamke katika hali ya namna hiyo, kwa maana kwamba katika wanawake waliopo katika ndoa, ili kuwatengenezea limbwata wanamume, mojawapo hutumia chawi hizi za kuunganishia kwenye damu ya hedhi. Sasa na kwa sababu ni yeye mwanamke ndiye ambaye anatokwa na ile damu ya hedhi, na yeye tayari ameshaandaa kitu maalum kilichopatikana kwa mchawi huko, kwamba ukienda kumtilia ataenda kupata na ile limbwata kachanganya na damu ya hedhi, basi ni haraka sana kwa mwanamume huyu kuweza kupotea katika hali ya namna hiyo. Kwa utamkuta mwanamume huyu ana utiifu mpaka anamuogopa mke wake, yani mke anaweza akawa anamfokea mume na mume akawa kama katika hali za namna hiyo. Hiyo ni hatari zaidi, na Mwenyezi Mungu atulinde. Ama dalili ya pili, taghayuru mufajaatin fi shakhsia, ni mabadiliko ya ghafla ya huyu mtu, ule upersonality wake, muonekano wake, tabia zake, vitendo vyake vimebadilika. Alikuwa ni baba ambaye anasimama kwenye msimamo uliokuwa ni mzuri, lakini hivi sasa atakachokisema mwanamke ndicho ambacho mume atakachokifuata, na si kwamba mume atakachokisema ndio mke afuate, la, bali mke ndio mwenye maamuzi yote na ndio mwenye controller yote ya maisha ya ndani katika hali za namna hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ni kwa sababu tayari huyu alishapewa kitu maalum na kimekwisha ingia katika mwili wake na kuweza kufanya maajabu katika hali za namna hiyo. Lakini pia mwanamume huyu baada ya kuwa ameshatengenezewa hivyo, dalili yake nyingine tunasema ni raghbata almufrita fi ru'yati sahib as-sihr. Anasema atakuwa na mapenzi ya kupita kiwango kwa yule ambaye alimtengenezea. Kweli kumpenda mwanamke ambaye ni mke wako, mwenza wako, ni jambo jema sana, lakini kuna yale mapenzi ambayo unahisi kabisa kwamba haya si yale mapenzi ya moyo wa mtu automatical, bali moyo wake kuna kitu kinachosukumiza ili huyu kuwa katika upendo wa namna hiyo. Yani anaweza ukamkuta hata baba anakuwa analia hapo hovyo hovyo tu, yani bila hata mpangilio wa aina yoyote, au hata kamfumania mke wake huko ndani, lakini eti kwa sababu tu ya upendo, basi bana usirudie tena bana kunifanyia hivi bana, we mke wangu njoo huku bana, bana usirudie tena. Yani unakuwa ni upendo wa kijahili kabisa, lakini kwa sababu amesukumiziwa kitu ndio amekuwa katika mazingira kama hayo. Ndio maana tunasema dawa yetu hii inaitwa Sihrul Haidhi. Tumeweza kuiandaa kwa namna ambavyo kama jinsi nilivyokuelekezeni wanazuoni huku wamepata kuelezea, na biidhnillahi tabaraka wa taala, kama muda utaniruhusu nitakutajia ni mimea gani ambayo imeelezwa inaweza ikawa ni fakku sihr, yani inaenda kuharibu chawi zote mwanamume huyu alizotengenezewa, na mume huyu akarudia kuwa na akili yake ilikuwa sahihi na akarudia katika msimamo na maamuzi ya kiume kama kawaida. Ama dalili nyingine tunasema suubati fi tanafusi wal ihtinaq. Mwanamume huyu atakuwa na tatizo jingine, hata ule hali ya upumuaji wake, mfumo wake upumuaji kwake utakuwa ni shida, na pengine anaweza akawa anahisi kwamba labda yeye anapumua au na shida nyingine, lakini hasa mambo haya yanakuwa yanamtokelezea nyakati za usiku, yani ukuona kama nakabwa sana usiku na nini. Hizo ni moja dalili ya kwamba umerogwa uchawi utokanao na hedhi. Lakini dalili nyingine ambayo ni ya mwanamume ya kumtambua kwamba amerogwa na uchawi wa hedhi ni hubu wa shaghfi shadidi li sahibi sihri, kuwa na mapenzi makubwa na kuwa na shaghafu ile, yani kutamani tamani tu ile jambo tu jambo tu jambo tu, yani hivyo. Nikisema jambo tu jambo, najua wakubwa mmeshanielewa nini kinachotamaniwa hapo. Basi inakuwa katika hali ya namna hiyo. Dalili nyingine ya kumjua mwanamume ambaye alipatwa na uchawi wa sihr alhaidhi, nasema shuuru bialami fi asfali dhahri, mwanamume huyu atakuwa na maumivu makali sana, na hasa chini ya mgongo hapa kwenye nyonga, atakuwa analalamikia maumivu ya mara kwa mara. Jua katika maradhi yake ni maradhi ya sihr alhaidhi. Lakini mwanamume huyu dalili yake nyingine, la yuhibbu simaa alqurani au hata qiraati, nasema huwa hapendi sana kuisikiliza Qurani, wala mtu huyu huwa hapendi pia hata kuisoma ile Qurani yenyewe, kwa sababu tayari ule uchawi umeshatamalaki katika mwili wake na kuwa tayari umeshatengeneza kiumbe cha kichawi ndani mwake cha kishetani, inampelekea katika hali ya namna hiyo. Lakin yumkinu an yusahiba zawja bimardi yastamir lifitratin tawila tasil ila udati sanawati. Mgonjwa huyu mwanamume anaweza akaendelea kuwa na maradhi haya Tena kwa maradhi ya muda mrefu ya miaka mingi sana. Yaani maradhi yake unaweza kukuta mzee huyu anaugua maradhi sio chini ya miaka 7, miaka 10, maradhi hayo hayo, na ameshatibika sana, watu tumeshazunguka kote na kote, lakini bado hajapata kutibika. Hiyo ni moja ya dalili ya kumjulisha ya kwamba huyu amerogwa uchawi wa hedhi. Ama dalili nyingine ya mwanamume aliyopo katika ndoa kujua kwamba amerogwa uchawi wa hedhi, tunasema yumkinu lizauji an yakrahu zaujatihi wala yumkin an yartabit bihi. Asema huyu mwanamume anaweza akawa amerogwa edha na mwanamke mwingine huko ili aweze kumchukia mke wake, na utamkuta huyu mwanamume hana mahaba tena na mkewe, hana upendo tena na mkewe, yeye na mke wake kama chui na paka. Na ndio maana utawakuta hata wengine yani hawezi akakaa dakika 10 na mke wake wakiongea, lazima watagombana tu. Lakini huyo huyo anayegombana na mke wake, yani haizidi zaidi ya dakika 10 mpaka wagombane. Huyo huyo anaweza kuwa na kimada nje, akakaa na huyo kimada hata masaa matatu manne, na usikuta wamekoruzana. Ni vicheko na furaha na kugongeshana mikono katika hali za namna hiyo. Ni kwa sababu huku nako kulishaingia kitu ambacho si sahihi. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, huyu mwanamume anatakiwa atibike ili aweze kuendelea na familia yake vizuri, lakini pia hata ile afya yake iweze kurudi katika hali iliyokuwa mustawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani zangu, ama nije sehemu ya tatu ya pili, nayo nimwelezee mwanamke aliyepo katika ndoa namna gani akirogwa uchawi wa hedhi anakuwaje. Tunasema dalili ya kwanza, mwanamke ambaye anapokuwa katika ndoa akirogwa uchawi wa hedhi ni ru'yat nisaa bitarqin ghariba wa khifan athnai naumiha. Huyu mwanamke huwa atakuwa anaona usingizini anaona usingizini vitu vya ajabu ajabu, vitu vyenye kuogopesha katika usingizi wake, katika hali ya namna hiyo. Lakini pia atakuwa anaona mtu anakuja, labda anashuka, labda singboard imepasuka hapo, anashuka mtu, halafu akija anaanza kumpapasa katika tumbo lake, anampapasa papasa katika hali za namna hiyo, halafu unakuta mtu anastuka usingizini, kama nimemwona bibi mmoja amekuja kama anakamata kamata tumbo langu. Hiyo ni dalili ya mama aliyerogwa uchawi wa hedhi. Ili nusura yake iweze kupatikana ni kumpatia dawa yetu hii inaitwa Sihru el-Maradhi. Lakini dalili nyingine ya mwanamke ambaye alirogwa uchawi huu wa sihru el-haidhi, antashura al-kurra fi batni tataharraku fi rahmi. Mwanamke huyu atakuwa na hisi tumboni mwake kana kwamba kuna kitenesi, kipira, kama mpira unakuwa unacheza cheza, unazunguka, unatoka huku unakwenda huku, unatoka huku unashuka hapa, unashuka chini, unapanda mpaka huku juu, katika yani kama kijitenesi fulani kinatembea katika tumbo lake. Hiyo ni dalili na kujulisha ya kwamba umepatwa na uchawi wa hedhi. Kwa hivyo nusura yake tunayo dawa yetu biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu itakufanyia wepesi. Lakini kitu kingine tunasema ru'yat al-atfali fi kathiri min al-ahyani fi al-manami. Mara nyingi huyu mama utamkuta kwamba usiku akilala ndio anaota kuwaota watoto wadogo wadogo, ananyonyesha, anabembeleza, anakimbizana nao, anacheza nao, hivyo katika hali za namna hiyo. Lakini dalili ya tatu nyingine ya mama ambaye aliyopo katika ndoa, ili kuweza kujitambua kwamba amerogwa uchawi wa hedhi, atakuwa na dalili hii nyingine ambayo ni ya nne. Tunasema ru'yati thaabini takhruju min almahbali au tadkhulu ila rahmi fil manami. Asema huyu mama atakuwa anaona usingizini anaona nyoka wanatoka katika mahbali yake. Mahbali ni katika mlango wa siri wa mwanamke, katika sehemu za siri za mwanamke, katika mlango wa siri anaona nyoka wanatoka katika hali za namna hiyo, au wanaingia katika mlango wa sehemu za siri kwenda moja kwa moja mpaka katika tumbo lake la kizazi, katika hali za namna hiyo. Hiyo ujue ni moja ya sababu ya uchawi wa hedhi, umepatwa na tatizo la namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema mwanamke huyo shuuru bidhiqi fi sadri, atakuwa anaona tu ni dhiki, yani anadhikika katika kifua chake, anakuwa na mtu wa dhiki. Ama dalili nyingine ya mwanamke aliyerogwa uchawi wa hedhi tunasema shuuru bisudai mustamiratin yazdadin inda liqai lizaujain. Asema mtu mama huyo atakuwa na shida ya maumivu ya kichwa sana, tena huwa kichwa hicho kinazidi sana mara nyingi sana kama anapokuwa na mwenza wake, ndio anakuwa anasikia maumivu makali. Kama mwenza wake anakuwa yupo, wala habari za maumivu ya kichwa inakuwa hakuna.
Dalili nyingine ya kumtambua mama aliyerogwa uchawi wa hedhi tunasema adami raha wal alami fi durati shahriya. Mama huyu atakuwa anakosa raha na atakuwa na maumivu makali wakati wa mzunguko wake wa mwezi, wakati wa period yake unakuwa unapata maumivu makali, lakini hata huifurahiki, yani period yako inakuwa sio ile smooth iliyokuwa laini, safi salama, inakuwa ni ya shida na tabu. Ama dalili nyingine ya mwanamke aliyerogwa uchawi wa hedhi tunasema taghayyuru almalahi alwajhi ma iqtirabi azawji minha wa raihatun kariha birraghmi min tandhifihi. Asema mwanamke huyu atakuwa mtu mwenye kubadilika uso wake, muonekano wake wa uso utakuwa ni mwenye kubadilika, na hasa hasa mara nyingi anapokuwa na mwenza wake au mume wake, yani kisirani kisirani tu kanunanuna kakunja uso katika hali za namna hiyo. Lakini pia atakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kuwa anatokwa na harufu mbaya ya kimwili tu, yani kama kikwapa sio kikwapa, mpaka hata mume anakuwa na hamtamani mke wake katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine ya kumjua mama aliyerogwa uchawi wa hedhi tunasema shuuru bi alami fil batni, atakuwa na maumivu makali ya tumbo, tumbo litakuwa linauma sana. Jua hiyo ni tatizo la uchawi wa hedhi, jipatie dawa yako inaitwa sihru almaradhi. Ama dalili nyingine tunasema nazif, mama huyu atakuwa anatokwa na damu sana tu, damu zinamwagika katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine alijihad au aluqami au tashawuhu janini, mwanamke huyu atakuwa na tatizo la tunasema kuporomosha mimba, mimba zitakuwa zinamporomoka. Lakini pia edha mwanamke huyu anaweza akawa ni mtasa asizae, edha mwanamke huyu atakuwa anapata ujauzito lakini nini yule mtoto anakuwa hakui vizuri katika kizazi chake. Ndugu zanguni, ningependa kumalizia walau hata nukta moja kidogo ya upande wa mabinti. Mabinti nao namna gani wakirogwa uchawi wa hedhi wanavyokuwa. Moja dalili ya kumtambua binti ambaye alirogwa uchawi wa hedhi takun kathir min aliltihabati walifrazat almahbaliya fi shakliha shafafin akthar shidda. Mama huyu au binti huyu atakuwa ni mwingi sana wa kuwa na maumivu makali ya tumbo lake, lakini pia binti huyu atakuwa na tatizo la kuwa anatokwa na maji maji sana sehemu zake za siri katika hali za namna hiyo. Hii ni moja ya tatizo la uchawi wa hedhi. Unaweza kusema kwamba binti huyu ana tatizo la period, PID, kumbe ni tatizo la uchawi unaomsumbua. Ama dalili nyingine ambapo hali hiyo itampelekea kukosa raha na kupata kuwa anakirahika katika zile sehemu zake za ahsasi za siri, na la hata hivyo kumpelekea kuwa na anajikunakuna sana sehemu zake za siri. Ni moja ya sababu na athari za uchawi wa hedhi. Ama dalili nyingine tunasema ittirabati allati tusabibu nazifan shadidan fi duratin shahriya. Binti huyu ambaye hajaolewa, dalili ya kumjua kwamba anasumbuliwa na uchawi wa hedhi, atakuwa na maumivu makali katika tumbo lake, lakini pia atakuwa anatokwa na damu sana katika tumbo lake, hasa hasa nyakati za nini, za kuingia katika periodi yake. Yani itakuwa inamwagika mpaka mnamshangaa, hii periodi ya namna gani? Periodi inatambulika kwamba haiwezi ikaleta madhara kwa mtu na nini, lakini hii inaweza ikapelekea hata kuwatisha wengine, ndugu na jamaa na rafiki, hata wazazi pia. Dalili nyingine ya binti ambaye aliyerogwa uchawi wa hedhi tunasema shuuru bidif'i fi mintaqati rahmi mashuban biihsasi bilwakhzi wa harakati ghairi tabi'i. Binti huyu atakuwa anahisi maeneo ya sehemu zake za siri kuja mpaka eneo la kizazi kunakuwa na joto kali sana, hasa hasa pia zinakuwa zina kama ganzi fulani vile katika maeneo yake ya siri huku, na hata hivyo kuhisi katika tumbo lake, katika kizazi chake kama kuna harakati fulani za kitu kinachotembea tembea katika eneo la kizazi au hata sehemu za siri kama kuna harakati kama mtu anapapasa papasa hivyo. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumtambua binti huyu amepatwa na uchawi wa hedhi. Mnusuru kwa kumpatia dawa hii inaitwa sihr al-maradhi, sihr haidhi, sihru al-haidhi, uchawi wa hedhi ambao utaenda dawa hii itaenda kuondosha uchawi huo wa hedhi.
Ama dalili nyingine tunasema shuuru nasema shuuru bisudai almustamiri, binti huyu atakuwa na maumivu ya kichwa yenye kuendelea mara kwa mara, analalamikia maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa. Ama kitu kingine, dalili nyingine shuuru bialami fi asfali dhahri, binti huyu atakuwa na maumivu makali sehemu ya kiuno, huku chini ya kiuno, atakuwa analalamikia hata wazazi, jamaa na rafiki kwamba mimi kiuno kinaniuma, kiuno kinaniuma. Kumbe ni tatizo la uchawi wa hedhi. Dalili nyingine ya kumtambua binti ambaye hajapata kuolewa kwamba amepatwa na uchawi wa hedhi, tunasema tanmili wakhzi fil jismi, anasema ni kupata kutembewa tembewa katika mwili wake na kama nyenyere vile unamtambatambaa, au anahisi kama mdudu anamtambaa, au kama vile funza fulani unamtambaa kwenye uti wa mgongo au kichwani au vyovyote vile. Almuhimu kwamba hata ukiangalia huyo mdudu yuko wapi huwezi ukamuona, lakini pia anahisi kama na ganzi inaambatana. Hiyo ni dalili ya uchawi wa hedhi unamsumbua huyu binti. Ama dalili nyingine ya binti aliyerogwa uchawi wa hedhi, shuuru almustamirati bidhiqi fi sadri, atakuwa na dhiki ya kifua chenye kuendelea, yani dhiki anadhikika tu, hana raha katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema atarafihi albarida, mikono yake itakuwa ni ya baridi, yani viganja vyake hivi, miguu ukimgusa hivi wa baridi, hivi wewe una joto kweli mwilini? Katika hali za namna hiyo, lakini anakuwa ni wa baridi katika hali za namna, hata sehemu zake za siri zinakuwa na ubaridi katika hali ya namna hiyo. Ama la mwisho kabisa, isabati bilkhumuli walkasli, dalili nyingine ni kusema ni kupatwa na kuchokachoka, uvivu uvivu tu, tabu tabu, vitu kama vya namna hiyo. Huyu binti atakuwa katika hali hizo, na mama, baba na ndugu jamaa na rafiki wengine wasimchukulie kwamba ni mtu mwenye kujilegeza, bali ni matatizo yameweza kumkuta. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah, nimekufikishia kwa namna ambayo nahisi itakuwa imekutosheleza kumjua mwenzako anasumbuliwa na uchawi wa hedhi, au kujitambua wewe mwenyewe ndio unasumbuliwa na uchawi wa hedhi. Jipatie dawa hii. Sisi tunapatikana hapa Dar es Salaam. Kwa wale wa Dar es Salaam ni rahisi sana kuipata hii dawa, kwa wanaweza kufika kituoni kwetu ndani ya nyumba ya tiba na dua. Na wale ambao wako mikoani wanaweza kutupa oda yao tukawafikishia popote pale walipo, na nitakupatia kwa mujibu wa dozi kamili ya dawa hii. Na wale ambao waliko nchi za nje huko, wewe tu nipe oda yako, naambia Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Seher Haidhi. Basi nitakupatia hiyo dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na itaenda kukufaa huko inshallah. Mimi nikutakieni kila kheri, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.